Yes, habari mtazamaji wa Tupo Digital, inakuaje wherever you are, uwe ndani ya Tanzania, uwe nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tena bana, this is Tupo Digital. Tunakuhabarisha, tunakuelimisha and of course una enjoy. Sisi huwa tulazage masikio yako njia. Mapema hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliita timu ya wananchi Young Africans Ikulu pale Magogoni, Dar es Salaam kwa ajili ya kupata nao dina chakula cha jioni. Mabingwa hawa wa kihistoria, mabingwa wa NBC Premier League, lakini wana finalisti wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo walitoka kule nchini Algeria kucheza mchezo wa fainali ambapo kwa bahati mbaya licha ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0, 1-0, 1 karai, 1 o, 1 yai, 1 mwezi, lakini haikutosha kuwafanya kuwa machampioni wa kombe hilo, bali walipoteza mchezo huu kwa aggregate ya goli moja la ugenini, ambapo hao wenyeji USM Alger walikuja Tanzania wiki chache zilizopita, ambapo walichomoza na ushindi wa magoli 2-1 katika ardhi ya nyumbani Tanzania, katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam, jiji la lawama. Waja leo ondoka leo, njia panda ya kwenda Ulaya. Sasa Yanga wameitwa Ikulu, ambapo Yanga timu nzima ilikuwa pale pamoja na viongozi wao wote. Hafla ambayo pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali, viongozi wa shirikisho la kabumbu Tanzania TFF. Nimeona pale Rais Wallace Karia, lakini niliona watendaji wengine pia, waandishi mashuhuri wa michezo Shaffih Dauda alikuwepo pale, Jemedari Saidi, Maulidi Kitenge mshambuliaji, Haji Sunday Manara huyu akiwa ni mtendaji wa Young Africans ambaye sasa hivi anatumikia kifungo. Moja kati ya watu walikuwepo pale. Wakuu wa wilaya walikuwepo, nilimwona mkuu wa wilaya ya Temeke, mkuu wa wilaya ya Ilala, lakini mkuu wa wilaya ya Temeke Bi Mwanahamisi Mnkunda, na yeye ni moja kati ya watu waliohudhuria pale. Wasanii wa muziki lakini pia Bongo Movie, Bongo Flava, nilimwona pale Baba Levo, Baba Levo alikuwepo pale, lakini moja kati ya watu wengine waliokuwepo pale Mzee Mpili alikuwepo pale bwana. Wasanii alikuwepo pale Billnass, alikuwepo bwana Tivake Steve Nyerere. Wachezaji wa Yanga walikuwepo pale wote wote wote, Bernard Morrison, Dennis Nkane, wachezaji wengi tu wa Yanga walikuwepo pale. Mara baada ya kufanikiwa kuwa washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akimkabidhi medali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Picha moja makini sana imepigwa pale Ikulu Dar es Salaam. Sasa mara baada ya yale yote yaliyojiri pale, tunajua kabisa kwamba lile sakata la Faisal mchezaji Fei Toto linaendelea na vuguvugu limekuwa ni kubwa kweli kweli, ila kubwa zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwataka Young Africans kumalizana na mchezaji Fei Toto kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Yanga na mchezaji huyo. Sasa kingine ambacho kilijiri pale, nilikwambia pia kuna viongozi kadha wa kadha wa mpira walihudhuria pale, viongozi wa Simba Sports Club wakihudhuria pale, rais wa Simba, mtendaji mkuu wa Simba akihudhuria pale, lakini msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali, moja kati ya watu ambao wamekamilisha lile jopo la watu wachache walioalikwa kwenye kusherekea na Young Africans matunda walioyavuna kutokea huko nchini Algeria katika mashindano ya CAF Confederations Cup. Tukio kubwa bana lingine ambalo limekuwa limezua tafrani, watu wameshangaa na nini, like lile tukio la Bernard Morrison kunyanyuka wakati rais wa Yanga Engineer Hersi Said akimtambulisha Clement Mzize kama mchezaji aliyevunja rekodi kwa kucheza fainali akiwa na umri mdogo. Mara ya kwanza Engineer Hersi alimtambulisha Clement Mzize, naomba usimame kama mchezaji uliyevunja rekodi ya mchezaji wa umri mdogo zaidi. Bernard Morrison akasimama. Baadaye akatangaza tena, naomba unyanyuke Clement Mzize, mchezaji mwenye umri mdogo zaidi alicheza fainali. Wakati akimtambulisha kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bernard Morrison kanyanyuka tena. Du! Sasa ile kuficha, unajua wanasemaga ile kupotezea potezea pale rais wa Yanga ikabidi na yeye sasa akasema pale Toto Tundu, pia tunaye Toto Tundu Bernard Morrison, naomba usimame. Morrison kala buyu.
Kataja tena Engineer Hersi. Pia Mheshimiwa Rais tunaye Bernard Morrison Mtoto Tundu, naomba usimame. Bernard Morrison kama kawaida yake akala buyu. Da! Kazi kweli kweli. Sasa tukio jingine lile tukio la Bernard Morrison kumvalisha medali Ahmed Ali, msemaji wa Simba Sports Club aliyotunukiwa huko Algeria. Ilionekana kabisa Bernard anamvalisha Ahmed Ali medali ile ya CAF Confederations Cup. Kumbe medali unaweza kuvaa kwa staili nyingi bana. Basi hayo ndio makubwa ambayo yamejiri hii leo kutokea pale Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa na mengi zaidi na kusii tuendelee kuwa karibu na Tupo Digital. Ifanye Tupo Digital kuwa sehemu ya familia yako. Yaani ile like kama umeamka asubuhi umeenda kwenye mishe zako umetoka na nini, weka Tupo Digital akilini. Tunakuhabarisha, tunakuelimisha and of course tunakufundisha. Ukipenda ninachokifanya, you can call me Nice Sauti na Nasi, and hivi ndo tunavyoendaga. Ni follow hapo kwenye Instagram, natumia jina hilo la Nice Sauti na Nasi, bofya blue button iliyoandikwa follow, alafu nitakufollow back, maisha yakae sawa zaidi.